Msitu nayo
Eh,
mbona?
habari gani?
Oh, salama.
Salama.
Eh. Na unatokea wapi?
Mimi hata sijui naweza elezaje.
Kwani umechanganyikiwa?
Kuna mama tunakuanga naye, huyo mama nimempata kama amekatwa kichwa.
Amekatwa kichwa?
Eh, bwana.
Na mbona uonekani kama mtu ambao unashangaa ati mama amekatwa kichwa? Unaniambia nini?
Sasa ningefanya nini? Si ninaweza lia kweli?
Ule
Na hiyo imeshatendeka.
Na mbona hata sioni machozi hata ikitiririka kwa macho yako?
Machozi si lazima juu mimi ile uchungu uko ndani by the way.
Uko ndani wapi?
Kwa roho yangu. Eh,
Naweza kujuaje uko? Wewe unamaanisha yule mama amekatwa kichwa ama unaniambia story gani?
unamjua? Unamjua?
Huyo mama ambaye nafanya naye project bwana.
Oh, unamjuanga?
Eh.
Kwani wewe ni nani?
Hey. Hey. Hata unanishangaza. Sasa kazi yangu itaendelea namna gani?
Ati mnafanyanga na yeye project.
Mimi huyo mama nimempatia project zangu, ananifanyia projects.
Na kwa nini sijawahi kuona?
Mipangilio yangu yote ya kazi kwa msitu.
Na tunakuanga na yeye, mbona sijawahi kuona?
Yaani kwa vile tu hajakuelezea, lakini huyo mama ambaye nilianza naye kitambo kabisa, yeye ndio nimemweka kumfanyia project zangu katika huu msitu. Na imekuwaje ndio akapatikana akakatwa shingo?
We, pale kuna maneno.
Ha?
We kwanza ni nani kwanza? Kwanza nielezee.
Eh, bwana hata kabla uniulize jina yangu ama mimi nani, mimi ni yule mtu ambaye nasikika bwana.
Unajua kabla sijatoa maneno, unajua naweza kupatia wrong nini?
Information.
Eh,
How?
hebu nielezee kabisa.
Hmm? Huyu mama mimi ninafanya naye projects. Project ambayo nimempatia ni kwa kunitafutia mizigo. Mimi nafanya biashara yangu ya kusafirisha, na tangu zamani nikiwa nikifanya hiyo kazi.
Eh.
Sasa huyo mama nimemwajiri mama ambaye ananifanyia projects, na sasa amepatikana namna gani ama ni wakina nani ambaye alimpata alafu
Yaani tunaongea kwa mtu ambaye kama ni huyo huyo tunaongea mtu saa hii sasa amekatwa, nimekuta kichwa kuna na hata ionekani Mwili nimeiwacha na hapa hivi, imewekwa mahali hivi, lakini kichwa hakuna, kichwa ndio hakuna.
unaweza kuni na mwili iko wapi? Eh, sasa tufanye hivi. Unajua ulijuaje ni yeye kama kichwa hakuna?
Si huyo mama tunakuanga na yeye.
Sasa ikiwa mko na yeye,
Sasa vile tunakuanga na yeye, tunafanyaga dili zetu na yeye pamoja, sawa? Sasa mimi nikienda sasa kwake, niende nikajue mahali naweza mpata, ndio sasa tuanze kazi. Nikitembea hivi nikaona damu mahali, na hata sio damu mingi, yani niliona kitu hivi tu, ile unaonanga, yani kitu kinakujanga. Nikachungulia, nikachungulia, nikaona vile sasa kulikuwa kuangalia hivi, hii mwili ni mwili tu, hii hakuna.
Lakini wacha nikwambie hivi, hata huyo mama kama unasema ati amekatwa kichwa, na sijui uko na hakika gani ya kwamba amekatwa kichwa, sababu
Lakini wewe ni nani kwanza? Kwanza hebu nielezee.
mimi ni mkubwa wa msitu wa kufanya kazi ya kunini kutafuta mizigo nikipeleka nikisafirisha ng'ambo,
Na kwa nini hatujawahi patana?
eh? Mimi nimeanza hii kazi kitambo bwana, eh, nimeanza hii kazi kitambo.
Eh, si hata mimi ni wa kitambo kwa hii msitu, tukiwa na huyo mama sasa.
Sasa mkiwa na huyu mama kuliendaje ndio?
Si ni yule mama anavalianga macho ine, si ndio nasema?
Ehe.
Eh, si ndio huyo. Huyo mama sasa kichwa kwenda.
Sasa tufanyaje hii mwili?
Hey, mimi hata nimeshangaa na nashindwa.
Hebu huyu mama si yule anakuwa na anafanya na kijana yangu
Kijana yako?
ambaye anaitwa Joshua,
Aya, wewe ni baba Joshua?
na mimi ni baba Joshua.
Ai, Joshua yule yule juzi alipewa akaongezewa mashetani mingi sana na yule mama.
Usiongee kwa sauti,
Joshua ni huyo.
usiongee.
Juzi akaambiwa
Hebu unamjua Joshua
sana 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 sana.
amejazwa nini?
Eh? Alijazwa mapepo zingine.
Watu wasikie, nasikia hiyo siri yangu, hiyo ni siri yangu, haitakikani watu wajue.
Tuongee polepole.
Sababu watu wanaweza kujua, unajua vile anatembea ama akionekana, hakuna mtu mwenye anaweza kujua.
Alijazwa, alijazwa hizo ni nini? Hizo maroho.
Hiyo ni nguvu zangu,
Oh.
ndio.
Kwa hivyo hata yule mama anakujua uko na vitu zingine kama hizo.
Huyo hata kama ati wamekata huyo mama kichwa, lakini kwa nguvu zangu tutafanya juu na chini mpaka tutamregesha uhai.
Anaweza rudi.
Usiwe na wasiwasi mpaka nayo kazi yetu tutimize.
Ukweli. Anaweza amuka.
Mimi nakwambia na nimekuwa huyo mama, acha nikwambie, pia ndani yake sio mtu kamili wenye unaona.
Na kama kichwa hakuna. Na vile nimekaa na yeye kwa muda, lakini nguvu anakuanga nazo, nguvu.
Mimi mipango yangu ambayo mi nafanya kazi zangu, nguvu, angalia kazi zangu vile nafanya, nimeshatengeneza watu wangu kwa njia ingine, hata wakitafutwa watu wanakatwa mguu, watawachwa hapo.
Unajua tuliwahi patwa na kloni tukiwa na yeye.
Unaona kweli? Kiloni akafanyaje?
Wakapambana wakapambana mpaka kloni sasa yeye kwanza akaondokea.
Ndio nakwambia hayuko na ile nguvu ya kawaida. Na sasa mimi ninatafuta huyo kijana wangu Joshua,
Na ni kweli. Na ni kweli. Na ndiye alimpatia sasa Joshua.
sababu huyu Joshua nilimtuma mahali aende asambaratishe vitu, na nimemweka zile nguvu ambazo hazijulikani, akamwongezea.
Na huyo mama akamuongezea. Akamuongezea.
Kwa hivyo nimemweka vitu zingine ambazo hazijulikani, unaona. Kwa hivyo ni mshangao, ni kitu gani ambayo inatokezea kule, na ama ni ile mwili ambao ulikuwa unasema
Nadhani ni hizo vitu hizo.
eh. Unajua ni hali ya hatari sana eh?
Ni hizo vitu. Nadhani ni hizo vitu.
Hali ya hatari sana. Na unajua katika huu msitu iko na mambo mengi kabisa hey, iko na mambo mengi hii msitu. Hata kuna mashetani inatokezea, hata saa zingine unaweza pata nyoka imetokezea, nyoka kikubwa, lakini katika hali yangu na nguvu zangu haiwezani.
Naelewa na hii msitu vile nakuanga.
Kwa hivyo usiwe na wasiwasi popote ambapo tuko. Nilikuwa nakwambia hivi tusahau na hiyo mambo ingine, usishtuke. Nilikuwa nakwambia hivi, Joshua mimi nilimtia nguvu zangu na nimemtuma kama baba yake, na nimemtuma aende anifanyie kazi, aende asambaratishe pale mahali.
Kama baba yake. Sawa.
Kwa hivyo yale majambazi ambayo alikuwa anasumbua aende awamalize kabisa.
Hebu sasa uniambie.
Kwa hivyo namtafuta, sijui ako maeneo gani ambayo anaweza patikana, sababu kama yule mama hawezi patikana, sasa kumekuwa ni shida kubwa sana. Naona sasa, unaona hii mshangao vile iko eh?
Sasa
Hata
Sasa chenye kiko huyu mama umeniambia atarudi hai kweli?
Huyu mama lazima arudi hai. Kuna mahali ambapo nitaenda madhabahu yangu mpaka nifanye arudi hai.
Ukweli?
Hala eh? Mimi ni yule ambao ulikuwa unasikia kitambo, na wacha nikuibie tu jina langu kwa ufupi tu kidogo.
Oh, Kinyambizi.
Kinyambizi.
Wewe ndiye Kinyambizi? Wewe ndiye yeye?
Mimi ni yule mtu wa kutishika kweli,
Ah, basi hapo sasa nitakubali sasa. Nitakubali.
na huyo ni kijana wangu ambaye nimesimamisha.
Joshua ni kijana wako. Na hajawahi niambia, hajawahi ongea kitu kama Kinyambizi.
Aweza akakwambia, aweza akakwambia, sababu sio kitu ya kutangaza.
Angesema hivyo sasa ningelijua. Unajua mimi nasikianga nguvu za Kinyambizi, mambo mingi Kinyambizi, Kinyambizi, Kinyambizi. Ni wewe?
Ni mimi.
Basi. Sasa huyo mama mimi mwenyewe nimempata
Kwa hivyo
Na imeenda, sijui kama alikatwa.
Hiyo Nitaenda kwa madhabahu yangu nihakikishe ya kwamba mpaka hiyo mwili itarudi saa Na watu watashangaa, wacha nikwambie.
Uko na hakika? Uko na hakika?
Niko na hakika, kwani mimi ni nani? Si mimi ni kinya
Yaani kichwa ikatwe alafu irudishwe na akuwe hai.
na Kwani ulipata damu kama iko mingi?